Kwa hiyo mwanadamu anakuwa vyema akiwa katika uhuru wake, independence. Ndio maana ili mtoto azaliwe inabidi atoke tumboni mwa mama, na ili azaliwe kwa usalama inabidi atangulize kichwa, sio miguu. Anatanguliza kichwa. Lengo kuu katika maisha wakati wowote, mama, usisahau kichwa chako. Mimi ni mwanamke, nimezaliwa mwanamke. Inabidi uwe na furaha yako, ujipende wewe, usijifunge kwa sababu udhaifu wako ni affection. Mwanamke anaweza kuwa na penzi tofauti na mwanaume, lakini penzi sio udhaifu. Leo nadhani utakuwa umeishaelewa kwamba ukiwa na penzi utashikamana na kitu, utashikamana na mtu. Watoto wawe hapo, lakini jipende zaidi yao, kwani ukiwapenda watoto zaidi yako umeisha feli. Ni sawa na mtu anayependa kipande. Mtoto ni 50% wewe, lakini wewe ni 100% wewe. Narudia hapo, mtoto wako ni 50% ya kwako, lakini wewe ni 100% yako. Ndio maana utakuta ndoa zinazofaulu katika malezi sio ndoa wazazi wanaopenda watoto, ni ndoa ambako wazazi wanapendana. Mkipendana nini wazazi, nini ni 100% watoto wenu, 50 baba 50 mama. Mkipendana nini wawili, wale watoto watakuwa tayari wako sawa. Usisahau kuwa mwanamke. Usishikilie sifa ya pili ama ya tatu. Shikilia sifa mimi ni mwanamke. Utachelewa kuzeeka, kwani ulizaliwa mwanamke. Utatunza nguvu kwa muda mrefu na utakuwa mtumwa kwa hali yoyote ile, na maisha yako yatakuwa na uhakika katika safari yetu hapa. Ni muhimu mno ili utunze utu na nguvu yako.